Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, hii hapa ni Mbavu TV, fanya kusubscribe, comment ili kuanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Eh bana, leo ni siku moja ambayo imetulia sana, tumepiga story na Sister Ape. Labda pengine unaweza kuwa na maswali ya kujiuliza, leo utakwenda kupata majibu ya yale maswali yako. Inakuwaje sister?
Poa.
Uko poa?
Ndiyo.
Mambo yanaenda?
Kabisa.
Sema poa sana.
Kawaida.
Kawaida.
Ndiyo.
Ila umewaka.
Asante.
Labda mavazi yao unayotolea wapi?
Nanunua dukani.
Unanunua dukani.
Eh.
Eh bana, umekuwa mtu wa kishua sana. Tukiangalia upo tofauti na masista hapa kwetu. Umetoka yani kiaina vile.
Kawaida, kila mtu na staili yake.
Ya, tunakwenda kupiga story tujue kitu kimoja kwenye maisha yako ya uchumba. Tutake kujua mume wako hapo awali alikuwa nani vile?
Mume wangu alikuwa ni mtu wa kawaida. Na naweza nikasema tu alikuwa mtu wa kawaida sana kwangu.
Mtu wa kawaida. Kwa sasa hivi upo wapi?
Kwa sasa hivi yuko Marekani, vimemsababisha akate mahusiano na mimi.
Gani vile?
Kama hizi kiki tu ambazo nimepitisha pitisha hapa nyuma.
Ya, kama labda pengine ungetuambia mojawapo wa kiki ambayo labda pengine inaweza kuwa imemkwaza.
Kiki ya Fisi.
Kiki ya Fisi.
Ndio.
Imemkwaza kwa njia ipi?
Yaani ilimkwaza tu yale maneno ambayo tulikuwa tunaongea kuyapenda.
Hakuyapenda. Hivi kwanza ilikuwa kwaje kwanza ukafanya kiki na mtu mwingine?
Ndio. Yaani mi ni kitu tuseme ni kitu ambacho nilikuwa ninakipenda na ni kitu ambacho Fisi aliniomba nimsaidie kumfanyia vile kwa sababu kulikuwa na ngoma yake ambayo alikuwa anapenda itoe, sasa alikuwa anapenda iwahi kutrend. Kwa hiyo nikaamua tu nimsaidie kihivyo.
Kwa kuanzisha kitu hicho uliwahi kuwasiliana na mume wako?
Hapana.
Alivyokuja kuona vitu vimepanda mtandaoni ndo akakasirika.
Ndio.
Hivi kwa kulisolve tatizo hilo unaweza ukafanya kitu gani vile?
Yaani hapa mimi naweza nikamwambia nisamehe.
Akusamehe.
Ndio.
Hivi hivi tu akakusamehe.
Kiaje sasa? Yaani mimi tuseme kwa sasa hivi mimi sinaweza kumwambia kitu chochote na nisikilize. Lakini naamini kwa hapa anaweza kanisikiliza. Na mume wangu ni muelewa sana.
Nimuelewa sana.
Ndio.
Salimie basi hapo.
Namsalimia kwa jina la Yesu Kristo.
Eh bana, labda pengine unaweza kuwa na ukatuambia nyuma na mume wako hakuna wanaume wengine waliowahi kukumendea?
Wapo.
Kama wakina nani vile?
Sio hata kina nani, yaani wapo lakini kwangu hawaipiti na siwakubali na siwezi nikawakubalia kwa sababu najijua nina mume.
Hivi tukiangalia hii kiki ambayo ulikuwa ukipitisha siku hizi wewe na Vic Omondi, labda pengine yeye hakuwahi kuiona.
Kiki zote anaziona.
Tukiangalia hii imekuwa kali sana kwa maana pale imetokea vitu vya ajabu sana. Hadi kuogeshana nini? Kufua nguo za ndani.
Si unajua kama kitu kinatengenezwa kiwe kwa kweli ndio hivyo.
Ila kuna habari tunasikia kwamba unatoka na Kendulo, sijui kama ni kweli.
Hapana, Kendulo ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Ndio.
Ana ndugu na mume wako?
Ndio.
Labda pengine ni ile kufika fika mara kwa mara nyumbani ndio watu wanakuwa wanachukulia ni mume wako.
Yaani wao wachukulie kivyo vyote vile, lakini kwa kivyangu mimi Kendulo ni shemeji yangu na ni mtu ambaye ananisaidia sana.
Yaani anakuwa anakupa ule msaada wa karibu.
Ndio.
Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV na uko na mimi mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera akiwepo GR Brand. Labda pengine unaweza kuwa na neno la mwisho kwa TV yetu hapa.
Nimesema waendelee kuwafuatilia na Mungu awabariki katika kazi yenu iendelee.
Eh bana, tumeishia hapa kwa leo, tulikuwa napiga story na Sister Ape.